Naam, tuvuke sasa hadi kaunti ya Mombasa ambapo mtoto mchanga anaendelea kupokea matibabu katika hospitali kuu ya Pwani kufuatia ajali ya basi Jumapili asubuhi katika kivuko cha feri cha Likoni. Mtu mwingine alitibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani baada ya watu 7 kati ya 9 waliojeruhiwa wakati wa ajali hiyo kuhudumiwa katika eneo la ajali. Kaimu mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya usafiri wa baharini nchini Kenya, Julius Koech, amewahakikishia watumiaji feri kuwa vivuko hivyo viko salama na kwamba tukio la asubuhi lilikuwa ajali tu.
Hili ndilo basi lililohusika kwenye ajali Jumapili asubuhi kwenye kivukio cha Likoni na kuwajeruhi watu 9, miongoni mwao mtoto huyu mchanga ambaye angali akitibiwa katika hospitali kuu ya eneo la Pwani. Walioshuhudia wanasema ajali hiyo ilitokea baada ya basi hili ambalo lilikuwa likitoka Machakos kuzuiwa na mkokoteni uliokuwa umejazwa mazao.
Gari ilikuwa inatoka Matuu to Ukunda, so imevuka feri, gari zinatoka kwa feri, mkokoteni ilikuwa iko mbele na magari zingine ndogo ndogo, so ziko kwa mlima mbele, gari hazisongi, gari yetu kwa mlima kurudi chini kwa feri. Safu kulikuwa na mvua mvua, ile gari iliteleza ikarudi.
Gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Nassir alisema mazungumzo yanaendelea na Wizara ya Barabara na Uchukuzi ili kuwezesha feri kuhudumia watu wanaotembea pekee na magari yatumie barabara ya Dongo Kundu ili kuzuia ajali za aina hiyo.
We have already made that position, but we will need to be able to do that also in consultation with the other stakeholders like the Kenya Ports Authority who are running the ferry.
Wakati huo huo, kaimu mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya shughuli za baharini hapa nchini Julius Koech amewahakikishia watumiaji wa feri kuwa feri ni salama na kwamba kisa hicho cha asubuhi ni ajali ya kawaida.
We have been working in very close collaboration with Kenya Ports Authority to ensure that the standards are being met, that all deficiencies after inspections are being closed, and the operations of the ferries are safe.
Tilio Marco, Darubini.